Ili mjue kiburi chake huyu mbunge, kumtukana hata mama yake, kuwatukana mama zetu. Mkatusamee kampeni, kwa sababu sisi tunajua kina mama ndio waliompeleka bungeni kwa kura nyingi Tanzania yote. Leo akina mama tutashindwaje kumuoa huyu? Akina baba tutashindwaje kumuoa huyu? Mimi nilijua ujamaa na ushauri ashauri kule hivi anaishi Mbeya mjini, ndio hakuna washauri. Kama aliona tu jina la Tulia ndo linakuja, angeacha ampishe dadake. Naibu spika wa bunge unataka kushindana naibu spika wa bunge, wewe una nguvu unaipata wapi? Wewe ni refa. Refa amesimama kama refa na mwenzake amesimama kama kibendera. Kata 36 watu waliokuja ni viongozi wa matawi na wakata zaidi ya 1000 na walipendekeza jina la Tulia. Yeye ndo akasimama, atapambana naye mimi. Utapambana nawe na Tulia wewe? Leo hii wanamleta mtu eti atakuwa diwani ndani ya kata. Mwiseje? Sasa ni matusi. Mwe mnaangalia kiongozi na huko nyuma kulikuwa kuna kiongozi gani? Kakaka alikuwa kiongozi alikuwa mbunge. Hakufanya kitu chochote, ndiye aliyochochea maji mbele yasiwepo. Je, mdogo wake atafanya nini ndani ya kata hii? Kama mkoa wa Mbeya kuna wabunge wa CCM, yeye alikuwa peke yake mbunge wa Chadema, alishindwa kuungana pamoja ili walete maendeleo ndani ya jiji. Maana huko nyuma wabunge wetu wa CCM, kaka zetu kwa pamoja waliungana, walitetea uwanja wa kimataifa wa Songwe. Sasa tuambie nini? Ni nani anayewalea wa Chadema? CCM oye! Wanawake oye! Wamezusha na seneti wanawake hawapendani. Hawajaona kitolano. Wanawake ni taifa kubwa sana, ndio wanaolea wachungaji wetu wa makanisa pamoja na msikiti. CCM oye! Mpeni kura Tulia, mpeni kura Musa, mpeni kura Rais wetu John Magufuli. Aliyoyafanya ni makubwa sana. Wao wamebaki tu mnasema wache waisome namba, mbona na nyinyi mnasoma? Hatusomi namba hiyo. Wache waisome namba, ni ndege mnazoziona. Wao kusoma namba wanajua ni kula samaki. Walisikia kula wote samaki, nyama, ni maana nyama. Kwanza sisi ni watu wazuri tu, kila kitu tunacho. Mategemeo yao ni ajabu, ajabu, ajabu. Muda umeisha. Kuna mambo mengi. CCM oye! Asanteni sana. Mpeni kura Musa. Dada Tulia. Sio lazima tuambie eti Musa tumfahamu. Mbona Charles Mkela ameongoza miaka 10, amefahamika sana, hamna kitu chochote? Kumfahamu kiongozi ni maendeleo. Mnataka kwenda kulala nyumbani kwake? Mchagueni aonyeshe namba. Sugu ofisi ya kata imebomolewa, hakugusa.
Gharama zake zilikuwa ni shilingi 300,000 tu, alishindwa. Msa diwani, diwani, diwani. CCM ilijenga ofisi ya kata, mabati yameoza, ndio tutafanya hayo mambo.